Nashukuru management ya TBA kwa kutoa nafasi kwa hii program kuweza kufanyika, kwa sababu kati ya watu ambao tuna pioneer kwenye hii programs za BIM, Building Information Modeling, tumekuwa tuna kilio kwamba industry yetu, kiwanda hiki cha architecture, watu hawa appreciate, hawaipi thamani hii concept ya Building Information Modeling, na kwa maana ya kwamba watu wanapata tabu zaidi pasina sababu ya maana kuendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuanza kuintroduce kidogo kidogo kama tunavyofanya hivi, na maana tunajenga jamii ya wachoraji na wasanifu ambao wanaanza kuappreciate teknolojia zinazokuja duniani na teknolojia kubwa zaidi. Kwa hivyo kwa hichi walichokifanya TBA kuanza kunyanyua kiwango cha wasanifu hapa na uwezo wao, ninaishukuru zaidi, na najua kwamba hata kampuni mengine pia wanaweza wakaiga mfano wa TBA kwenye hili. Lakini pia nitoe tu rai kwamba tusiishie hapa. Kuna mengi zaidi ya kujifunza. Hizi software zinaweza zikaturahisishia tukawa tunafanya mambo makubwa zaidi ikiwa tutajifunza zaidi na tutaweza kujiboresha kwenye matumizi ya hizi software.
Tumejifunza mambo mengi ikiwemo kufanya graphic presentation ya michoro na kujua vitu mbalimbali vya details kwenye kutumia ArchiCAD, na tumetumia ArchiCAD latest kabisa ambao ni ArchiCAD 25. Matarajio yangu tukimaliza hapa ni kuweza kukitumia kile ambacho tumekipata kutoka kwa architect ili tuweze kuongeza ufanisi katika kutengeneza michoro yetu.
Dhumuni kuu la kupata hii training ya ArchiCAD ilikuwa ni kuongeza ufanisi kwenye uzalishaji mali hasa wa michoro, kwa sababu huko nyuma ilionekana tunatumia muda mrefu sana kwenye kuchora, kipindi ambacho kuna uhitaji wa hizi document kwa uharaka au nyaraka. Kwa nashukuru katika training hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Wametuletea hii training ya ArchiCAD. Nadhani kwetu ilikuwa ni kutuflash na kutuweka vizuri kama watumishi. Hivyo kwa training hii ya siku 5 kwetu kama watumishi itatusaidia katika kuimprove utendaji wa kazi zetu na kufanya production ya michoro katika kiwango kile ambacho kinahitajika.